Alhamdulillah bini'matihi tatimmu salihat, yametimia mazuri, na hakika hakuna la kusemwa, lakini tunataka kunasihiana. Kwanza kumshukuru Ahmad, mashallah, himma yake ni kubwa sana katika wale watu waujuao msikiti huu. Ahmad amekuja akaubadilisha, akaitia nuru ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukawa msikiti wenda vile watakavyo wazee wake, vile watakavyo waanzilishi wa msikiti hunu, kwa sababu ilikuwa imetoka kwenye mikono ya kimsikiti. Ilikuwa ni mahali masjidun dhirar wa tafriqan baina almu'minin wa irsadan liman haraba Allah. Ilikuwa membari hii ni kutukanwa watu, ilikuwa membari hii hasifiwi Mtume, ilikuwa msikiti hunu hakuna haraka zozote za kielimu. Lakini mtoto wetu Ahmad himma yake kubwa sana, ameifanya imekuwa kila leo, kutoka tajwidi, kutoka durusi, kutoka nini, yeye na Sheikh Abud wamefanya kazi kubwa sana, na hii ndio kazi zitakikanazo kwenye misikiti. Isiwe ni misikiti ni kungiwa na kutokewa tu, hata mikono watu hatakupanana. Sio misikiti ambayo kwamba hata husikii swala ya Mtume. Leo Waislamu wako kwenye matatizo makubwa sana. Watu huona ni rahisi kuweka watu pamoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu alipotuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bi ni'matihi ikhwanan. Aya hizi ni mfululizo wa aya zilizoteremka Madina za kuweka watu pamoja. Je, Mtume aliweka watu pamoja Madina? Mtume aliweka pamoja Makka, akawaambia watu araita alladhi yukadhibu bid-din fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami al-miskin. Aliwaambia Makka alipoambia fakku raqabatin au it'amun fi yawmin dhi masghaba. Amempeleka Musa ibn Umairi Madina kutayarisha risala. Amempeleka Salim Maula Abi Hudhaifa na Musa ibn Umairi, wote hawa, huyu yuko Ausi na huyu yuko Khazraji, awaswalisha. Watu hawawezi kuswali pamoja, kisha wakaweza kuswali pamoja. Sisi huona kitu cha rahisi sana kuweka watu pamoja, kuzishika zile nyoyo, uwape wali mtana, ukitoka mshakuwa wamoja. Hakuna umoja wa huo wa kula. Umoja Ni wanyoyo. Umoja ni kama wale maswahaba walladhina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Leo nyinyi mwaita umoja, wewe wamuita mwenzako kafiri, mushrik, kisha utaka umoja na yeye. Maneno gani haya? Hakuna umoja ikiwa tauhidi yako na yangu ni mbalimbali. Ikiwa wewe waniamini mimi ni kafiri, mimi na wewe ni baina samai wal ardhi. Isije watu wengine wataka ule umoja kwa masalihi yao. Al-umuru bimaqasidiha, wana mambo yao, wana ajenda zao. Leo Waislamu wana changamoto kubwa sana. Sisi ni minority katika nchi hii. Kesho kutwa kwa funguliwa bunge kuna mswada ambao kwamba ni wa hatari. Lazima Waislamu wajue kwa nini kuna bili ya Shakahola ambao kwamba ikipita mswada ule misikiti yote itakuwa chini ya Registrar of Societies. Misikiti yote itakuwa na members kama makanisa. Watu wameketi tu, umoja umoja. Angalieni issues ziliyoko. Je, Waislamu mmejipanga vipi kwenda kupambana? Sisi Uislamu, sisi tuiambia serikali, Uislamu uko hapa kabla ya Kenya. Hatufundishwi na nyinyi dini. Tuna mipangilio yetu. Sisi tumefungua misikiti, watu waenda tupu ndani ya nchi. Kwa hivyo hakuna kuambiwa ati registrar atakuwa yeye ndio mwenye kupeleka misikiti. Waislamu lazima watu wakae chini. Leo Wizara ya Elimu imekuwa wao ndio wenye kutukua himaya ya wanafunzi wageni. Yahusu nini Wizara ya Elimu kutoa permit za wanafunzi? Watu wamekuja kusoma dini, kuna vyuo vya dini, kuna vyama ambao waweza kusimamia. Kwa hivyo serikali wasitutilie pingamizi. Kuna watoto watoka Mkongo, kuna wengine watoka Rwanda, kuna wengine watoka Tanzania, wataka kuja kusoma hapa, wapati kusoma kwa sababu ati imetiwa Wizara ya Elimu ndio itatoa kitambulisho, na kitambulisho na madrasa nyinyi hamutambuliwi kwamba ile si taasisi ya elimu. Taasisi ambazo kwamba ziko taasisi hapa za elimu kutoka Kenya haijawa Kenya 1901 na 1903 kuna taasisi za elimu. Vipi hazitambuliwi? Lakini Waislamu lazima wawe kitu kimoja, wawe na mlengo mmoja. Si wewe wamuita huyu kafiri kisha ati wataka tukae pamoja. Tukae pamoja, pengine kumelengwa mshahara wa kutoka Saudia ndio lengo, au kuna jambo gani, kuna ajenda gani zilioko? Mkenda mkavana majoho na ziemba mkaifanya nyinyi ndio wale hawa si watu ambao kwamba watu sisi tumewaweka mbele. Sisi tuna viongozi wetu, wale viongozi bandia. Tuwaambia serikali Tunao viongozi ambao kwamba ni barabara. Kila mahali tunao, sio viongozi bandia. Lengo kubwa lazima tuwe sisi twajua kuendelea nini. Kesho kutwa, kesho tuna meeting kwa watu, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiri saa. Mali ya wakfu iwe commissioners watoka katika sehemu zote Kenya. Nini kuna masala senti pale, kutuliwa ma commissioners na watu hakuna nino. Leo kwa kusanywa watu wataka ukadhi, hakuna regional balancing. Kila county lazima iwe represented, na sehemu kubwa iwe ni ya Kenya yetu ya pwani, kwa sababu sisi ndio tuliofanya mkataba na sultani kuhusu ukadhi. Lakini hayo yote ni watu washatugawanya. Mwingereza alipokuja hapa aligawanya watu. Tumegawanywa mpaka kwenye timu za mipira, tumegawanywa kwenye misikiti, tumegawanywa mpaka mahali pa kuzikana. Tumekuwa hatutambuani. Sasa tumeingiliwa kwenye madhehebu haswa. Hawa watapewa majina ati makhurafi, hawa watapewa majina hili. Hii ndiyo msiba ulioko. Lazima tujijue pale tutokako, na hatuwezi yote haya kama yaliyozungumzwa hapa. Msingi ni Mtume. Mtume ndio wa kuweza kusifiwa na kuweza watu kuterema na Mtume. Mahabasha wamekuja wakateza kwa Mtume. Leo wakataza watoto, watu wakataza watoto kwenda mtamayul. Hawa watakuyavunda maulidi. Vipi mtakataza watoto wasifanye tamayul? Mwenyewe Habib Ali al-Habshi asema dhaugu wasi wa ahlu dhaugi yatafawatun. Ni mambo ambayo kwamba hii kuteza yatoka wapi ikawa haifai kuteza? Maswahaba wameteza mbele ya Mtume. Na vipi usifurahi kwenye mazazi ya Mtume? Utalia. Maadamu kuna mazazi lazima ufurahi. Wasije kutuharibia, wasije kutuharibia hafla zetu, kwa sababu Mtume amesifiwa. Abbas alisimamisha jeshi akamwambia Rasulullah, nataka kukusifu. Akamsifu Mtume, Mtume akamwambia la yafudhullahu faka. Abbas hakushikwa na maradhi ya mdomo wake, haukusimua gwego hata moja, kwa sababu ya kumsifu Mtume. Watoto msifuni Mtume, msiwasikize watu ambao kwamba watoto msifuni Mtume. Mtume amemwambia Hassan bin Thabit, akamwambia ayyadakallahu ya Hassan, Mwenyezi Mungu akupe biruhil Qudus. Tena hapa ametumia biruhil Qudus, hata hakusema kwake yeye, ili atufundisha tawassul kwa malaika. Hayo ndiyo matatizo yaliyoko. Ni sisi tushikamane na Mtume, tumpende Mtume, tufanye kila kitu cha Mtume, sio kujaribu kuwatoa watoto kwenye mahaba ya Mtume.
Sallu ala nabi.
Hakuna kitu chochote. Walimu wamefanya kazi zao, twawashukuru. Na walimu nyinyi mwafanya kazi kubwa sana kutia mahaba ya Mtume kwenye nyoyo za watoto.
Yatosha ile kazi muifanyayo ya kutia mahaba. Wa bihadha wasalamu alaikum wal afu minkum.
Asante Saidi, asante Saidi.